Nilipopatiwa hiyo kiti nikaendelea mzuri. Tupige makofi Mheshimiwa Kamanda akuje kusalamia sisi. Mheshimiwa Kamanda ambaye ni ndugu mwingine mahali ingine.
Aya, wacha nione salamu ya Wanapokot wote na ya baba. Aya, asanti, asanti sana. Mimi kwanza nataka kuwashukuru sana. Sijafika dunia hii, na hii dunia ina historia kubwa ya Kapenguria 6. Kwa hivyo historia ya Kenya ikiandikwa inaanza hapa West Pokot na mahali inaitwa Kapenguria. Your Excellency, leo wacha nikupe jambo moja. Rafiki yangu nimemuona hapa anaitwa Kamama huyu. Kamama huyu, Your Excellency, tukiwa bunge tukinywa chai. Sasa akaniambia, "Kamanda, wewe unapigana sana. Hutawezana na huyu mtu ameiba pesa mingi sana." Huyu jamaa alikuwa anamuunga hiyo mtu mkono wakati hiyo. Nikamwambia hiyo mtu ataanguka kwa sababu ya hiyo pesa ameiba ya Wakenya. Na nimefurahi kuona ndugu yangu Kamama. Watu wanaenda wakiona mambo, na sisi, Your Excellency, ni watu ambao tulifuata siasa ya Mwai Kibaki sana bila pesa yoyote. Hata sisi ndio tulikuwa tunatoa pesa yetu kufanya kampeni yetu. Hata hii kampeni ya baba hakuna mtu anatoa pesa yake, ni watu na Mungu mwenyewe ndio anafanya hii kazi, na ndio tutamshinda mwizi, kwa sababu katika siasa ya baba husikii vijana wakipigana kwa kugawanya pesa. Mumeshasikia? Sababu baba hapeani pesa. Pesa atakuwa ameiba wapi ya kupeana? Na ninaona historia ya Kibaki vile vile ilikuwa na mambo hayo. Ya pili, sisi wale watu wa Mlima Kenya, kuna mzee ambaye ameongea hapa ambao alikuwa mjumbe 1963. Sisi kama jamii ya Wakikuyu tumeenda sasa mwaka wa 1963 tukaona Jaramogi mzee mwenyewe alisema Jomo Kenyatta tosha, si alisema hivyo? Baba naye wakati wa Kibaki akasema Kibaki tosha. Uhuru akasumbuliwa na mwizi 2018 akamlete pamoja, wakawa kitu moja. Sasa sisi watu wa Central Province, kama kuna mtu ametutoa shida mingi sana katika historia ya Kenya hii ni huyu mzee mnamuona hako hapa. Mimi sijafanya siasa ya Raila hata siku moja kwa miaka yangu, na tumekuwa naye Nairobi. Jameni, mkiona kina kamanda ndio wanaweka chati na kofia kufanya siasa ya baba, baba ataanguka wapi? Baba ataanguka wapi? Kuna mahali baba ataanguka. Tunamenyana na mtu ambaye amekuwa Central miaka 9 akidanganya wa Kikuyu Central miaka 9. Baba ameenda mikutano 3 Central, kura yake imeenda 50-50 sasa Central. Jameni, miaka 9 na safari 3. Na Uhuru mwenyewe ambao ndio mwenye Central hajasema, na atasema na atafanya nini? Kwa hivyo mambo ya na Uhuru ameshatuambia, tafadhali wa Kenya, chungeni mwizi. Chungeni nani? Kuna mzee amesema mambo ya hasara Nairobi. Uhuru na baba wamezimba, hakuna hasara Nairobi. Tafadhali, baba na Uhuru wamezimba Nairobi. Nairobi haitakuwa na kansela, mjumbe, gavana ambayo ni wa UDA, hakuna kitu kama UDA. Hiyo tutafunga na itakuwa pamoja. Kwa hivyo mimi nataka kuwaeleza nyinyi tuwe kwa serikali ambayo tunaenda. Huyu mzee anaunganisha Wakenya. Dakika ya mwisho hakutakuwa ODM, hakutakuwa KUPU, hakutakuwa Jubilee. Saa hii tutakuwa na hizo vyama. Lakini mzee huyu akichukua serikali atalete Kenya iwe kitu kimoja na tusonge mbele. Kwa hivyo nataka kuhakikishia nyinyi watu wa Pokot, hawa gavana wenu tulikuwa kwa serikali ya Kibaki pamoja, rafiki yangu sana. Kijana wenu hapa Poksin, huyu nimemwachia na ni rafiki ya Uhuru sana huyu. Wanaongea kila, mimi najua Poksin ukimuona hapa muone Uhuru huyu. Huyu ni rafiki wa dhati. Na kwa hayo machache tuungane pamoja, tujenge Kenya moja, tuondoe wizi. Mumesema hamtaki mambo ya hurubaro, hata sisi Nairobi na Central hakuna hurubaro, sisi hurubaro inaendelea. Hata wajumbe, Your Excellency the Member of Parliament, even those who are in UDA bado wanasema ai kwetu, na hii kiti ya president hii mzee ameshachukua. Hata wale ni wao wanasema sahi, na mzee hajaenda, hata Azimio haijaenda Central, inaenda Central this weekend, na bado wameza kusema kiti ya president labda yetu ndio labda tu, na wanajidanganya ati yao labda, hata hiyo yao inakwenda. Ile moto italetwa na huyu mzee na Uhuru Central.
President amependa hii watu sana. That is why the